E bwana, wananiita Abi Mastori. Hili ni pindi lako pendwa kabisa kabisa, ni jicho letu la leo. Jicho letu la leo limeandaa habari kutoka hapa kwetu nchini Tanzania. Acha nikujuze, mimi ni mbeba lawama, acha nibebe lawama kati ya Marioo na Diamond Platnumz. Hapo juzi ilisemekana Diamond Platnumz katika vyombo vyake vya habari kati ya Wasafi TV na Wasafi FM, Diamond Platnumz anasema kabla bado Marioo hajakwenda kutoa nyimbo yake Bia Tamu, alikwenda moja kwa moja paka katika ofisi za Wasafi na kwenda kuomba kwamba yeye asainiwe. Je, Diamond Platnumz alimjibu nini Marioo? Sikiliza katika ujumbe huu mfupi ambapo Diamond Platnumz alisema, lakini si maneno mabaya, ni maneno mazuri.
Hapa story ambayo watu hawaijui, before ya kutoa pombe inaitwa bia tamu.
Bia
Marioo alikuja bia tamu.
tamu. Oh yeah.
Marioo alikuja nyumbani. Alipokuja tulizungumza, alitaka nimsaini, naomba nimsaini.
Oh yeah.
Sikiza nilichomwambia, nikamwambia Marioo, mimi nikikutazama naona unafanya vizuri, una nafasi nzuri. Nahisi kama kukusaini sio kukutendea haki.
Nadhani kitu gani ambacho ulichokisikia kama wewe ni mshabiki wa Diamond ama mshabiki wa Marioo? Lakini Marioo vile vile akanusha maneno hayo ambayo aliyosema Diamond Platnumz si kweli katika peji yake, baada ya mashabiki wa Marioo kumjia juu na kumwambia kwamba wao hawapendi kabisa kwamba Marioo kujiunga na Wasafi. Hicho kitu hakitowezekana, watafanya kila mbinu kwamba Marioo asiweze kujiunga Wasafi. Na kubwa la wambea Mwijaku, kama mnavyomjua Mwijaku, yeye ni mcheshi, alimwandikia baba, tumekosea wapi sisi mashabiki zako tunapenda kukuona wewe unaendelea, kwa nini umekwenda kujiunga wachafu? Kuna kitu gani pale ambapo wewe sisi tumekukosea? Hapo Marioo akasema na akaandika chini kwamba hapo mkubwa haliteleza. Kwa hapo nadhani Mwijaku ni mtu mwenye hekima vile vile, akasema baba, tumekuelewa pamoja, akaweka vikatuni kama vile mtu anakimbia. Saluti sana kwenu nyinyi ambayo mnanisikiliza, na saluti kwenu nyinyi wale marafiki zangu wa Kongo Angola, Kongo Brazzaville na Kongo Kinshasa vile vile, na Kongo pale Uvira, na marafiki zangu wa Kenya, Uganda, pamoja na wale waliokopo Marekani. Mimi ni mchizi wenu wa karibu, wananiita Abi Mastori. Tushare, tu comment pale, andika Abi Mastori Simulizi, ndipo unaweza ukapata habari za udaku nyingi hapa.